Alikuwa amekuja Stockholm.
Mhm.
The reason alikuwa amekuja Stockholm, alikuwa na dem Stockholm na alikuwa amesikia bro yake alikuwa amemchanua ni aje dem yako unaumiwa dem yako huku Stockholm.
Mm. Mhm.
Sa out of heartbreak akakuja all the way from huko akatuachia kazi tuendelee, tukakuja Stockholm.
Stoki. Mhm.
Akakuja Stoki kuelewana na dem yake.
Okay. Kucheki rada we mzee, nani analima kwangu?
Nani analima Klinga? Sijui kukakuwaje na contradiction, ikakuwa mimi na Klinga tubadilishane position.
Mhm. Switch. Okay.
Ikakuwa mimi nimeenda huko kwa dirisha, Klinga akakuja katikati.
Mhm.
Sasa mimi nikienda huko mwisho, kitu ya kwanza nilifanya nilichukua mshipi.
Ukadunga.
The reason ya kuchukua mshipi ni kwa sababu hapa mkishikwa kwanza masanse kama hujaweka hiyo ni kitu inaweza kuteremka.
Hiyo ni punch.
Kumbuka kwa hiyo gari kila mtu ana karatasi.
Ukadunga.
Nikapiga mshipi. Nikiweka mshipi Klinga ananiambia, "Mike, mshipi unafunga." Yaani unajua mtaani kufunga mshipi wewe ni fala.
Unajifanya
Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
Yo, yo, yo. Happy New Year 2026. Welcome to yet another episode of 254 in Europe. I'm your host, Mandifre.
Black man in the house.
Black man in the house. Mzee, sijakuona tangu last year.
Tujaonana hapa since last year.
Manze, umeshindaje?
Mwaka yangu ilianza fiti, lakini njeve ni mingi, umeona vile snow imepiga.
Mhm. Hii snow imemwagika.
Mimi nakwambia saa hii ukidrive ukichange lane hivi unasikia gari ina slide.
Mhm.
So saa hii uzuri saa hii madereva wote hawaendi mbio.
Mm. Ah, sahii lazima ukuwe rada, ni kaa kuendesha kwa matope ama kwa sand.
Mpaka kwa highway hizi matrela bado ndio zimeweza kutoa ice, lakini kuna hizi place kwa lines hapa kwa hizi katikati kwa lines nini ukienda kunini bado kuna tu ice ice.
Mhm. Mhm. Katikati. Mm. Mhm.
So ukienda kunini kuna vile una grind.
Mzee.
So
Unafeel aje haga? Ukitaka unakazaga
mtu wowote ako na ka Toyota sijui ka Premio sijui ka Vitz ndio ako kadudu hapo ndo kidogo ako na nini kidogo gari kangu kako stable kidogo, kako chini vizuri So but still it doesn't mean that ninafaa kuendesha careless.
Kadudu. Mm. Itawaramba. Imeshikilia barabara. Mm. Mhm. Yeah. Mhm. Na hiyo si hata hiyo ndo maana ukienda driving school huku kuna risk 1 na risk 2. Risk 2 si ni hiyo ya ku Hulk burn ama inaitwa sliding kwa mali.
Kuna hizo process.
Yeah, exactly. So unaambiwa
By the way, hata nishasahau hizo process za driving. Unaanza na macho, anaenda kukuangalia macho.
wanapima macho. Kwanza unatuma barua, unawaambia nataka kuchukua driving license.
Unatuma barua.
Wanaangalia profile yako, wanaona ah, huyu ni mtu hana mangori.
Unatuma barua kwa traffic.
Transport Styrelsen.
Okay, transport eh.
Kama NTSA sasa ya mtaani.
Okay. Okay.
Wanacheki background yako, wanaona huyu msee hana noma. Na tukimaanisha noma inamaanisha noma na maybe umeiba gari, noma na maybe ulishikwa na karao before ukikunywa, ukiwa mlevi.
Okay.
Juu hizo kama umeshikwa hizo design unakuanga umepatiwa period ya ban.
Okay.
So hiyo pia ndo wana run kwa system kuona kama uko na ban. Kama huna ban wanakuitisha ya macho, alafu sasa ndo wanakuambia.
Mzee, ukisema wanakuitisha ya macho hapo unajua
Na si ya macho.
utafanya watu washindwe.
Wanakuitisha results za macho, lazima uende upime na optician.
Lazima uende upime na optician.
Mm. Alafu ndo watume results huko. Kama macho yako haioni fiti, lazima ukuwe requirement ukuwe na macho nne kama mimi sasa niko na madigolo.
Kwa hivyo wewe ukidrive lazima ukuwe nazo. Kwa shortcut yako iko nayo.
Lazima hata iko kwa driving license. So karao akiweza nisimamisha angalie driving license yangu, atacheki huyu mtu anafaa kuvaa miwani.
Kama kwa driving license hauna miwani alafu una drive bila miwani, hiyo ni fine.
Kama niko na miwani na drive bila miwani. Yeah, hiyo ni fine.
Hiyo ni fine.
Hata wanaweza chukua DL yangu kwa sababu hiyo wanaweza sema ni kukua unruly, careless kwa barabara.
Careless.
Mm. So ukishatuma hiyo wanakurudishia yes, sasa unaweza you go ahead apply.
Una apply.
Unaenda chuo.
Unaenda chuo unafundishwa kwanza nakumbuka sijui tulifundishwa ni risk 1 ama 2.
Risk one.
Of which ni vitu zingine ni common, zinakaa ni unnecessary vitu mtu anaweza ona kwa YouTube na ujue unalipia sio sare.
Mm-hmm. Mm-mm. Of course.
Zinakaa mimi mara ya kwanza niliona so 7.
So nne. So saba.
Mimi nililipa so 7.
Risk one.
So 7 na 90, unaona, 690.
God damn it. God damn.
So 7 hiyo risk 1.
Kwenda tu kuwatch movies so hiyo 3 hours
Kwenda kuwatch movie, but unajua unaweza ona ni vitu za ujinga, but kuna vile ina benefit, hiyo ni kuna vingine ni kucreate opportunity, ni kama kazi.
ni necessary. Mm-hmm.
Juu huo mtu ako hapo ako job unajua.
Mm. Of course.
Na inakaa ni unnecessary, lakini ni necessary. Najua ni muhimu sana. Hizo ndo zile vitu
Kuna watu hushika by kuona vision, si kuambiwa. So hiyo movie venye, by the way, hiyo movie venye nilicheki last time, ukitoka hapo uko like shit, mtu anaendesha gari akiwa maji aje.
Unaona vile hii situation ya dinga ikidunda vile huko ndani ama vile umepark. Yani kuna vitu mingi sana za vile tuseme mmepanga kwenda nini, mmepanga kwenda road trip.
Vitu mob. Trip.
Parking yenyu pia ya gari ni muhimu vile mtaka.
Of course.
Hizo ni vitu mnaoneshwa mtaani pale is not that big deal, lakini ni big deal ukionako ka movie ni muhimu sana.
Of course. No. Nakwambia mi na checking venye wasee wanabeba watu hii wakienda safari refu. Wakienda tuseme kutoka Nakuru hadi Nairobi, gari imejaa, wameshikilia mtoto kwa
Hizo ni vitu hata sisi tulikuwa tukifanya.
mapaja.
Wewe unasema hivyo ama kubebwa kwa pickup.
Nyuma. Shit. Hiyo gari ikiroll, unajua sasa nyinyi ndio body ya gari.
Damn, pickup.
Unajua hizo ndio vitu sasa wasee kama hapa. Okay, mi nishaibeba, mama ashaibeba mtoi nyuma. Juu mtoi alikataa kukalia kiti yake. So inabidi tu tumemshikilia, lakini distance yenye tulitravel ilikuwa tuseme kutoka hapa 5 minutes tushafika home.
Ni karibu. Ah, hiyo haina noma.
So unapata hiyo ingine ati mnaenda safari ya 2-3 hours na mtoto hana kiti yake.
Hiyo ni fine, hiyo ni noma.
Hiyo ni noma. Ni noma either way, kitu yote ikifanyika kwa barabara, nyinyi wenye mko na belt mtaponea.
Chances ni eti hapa hivi per year 300 deaths occur na kwa sababu ya accidents za driving ama whatever death related to road, and wako na goal ya kuiteremsha mpaka zero per year 300.
By road. Zero. Zero mzee. Ndio maana unapata kuna hizo macontrol kila mahali. Barabara, umeona venye barabara iko? Double lane, triple lane, yani wanatry kuireduce. Place mob wase wanadedi ni hizi zenye zinaitwa Landsweg, land highway. So hizo ni two lanes za traffic zenye zina meet na speed ni 70. So unapata watu wengi usiku maybe wametoka job, wamechoka, wanasinzia, anaingia kwa lane yake.
Single.
So hizo ni masingle ulika ama single accidents. Hizo ndo mingi zina happening. Wase ametoka, amekata maji, maybe ameenda anaingia kwa meeting, ametoka job amechoka.
Yeah. Mtu amesonga.
Lakini 2025 yako umesema ilikuwaje?
Imekuwa fiti.
Iliisha poa?
Iliisha fiti. Yeah, naweza sema iliisha fiti, nilitoka tu nje kuona fireworks.
Ulitoka solo?
Yeah. Toka nje nikaona fireworks hapo na namnia juu.
Inabidi.
Baridi ikakuwa ni ngori nikarudi.
Ukarudi. Hiyo siku kulikuwa na njeve. Shit, minus 12.
Hiyo siku hiyo nafikiri ilikuwa minus 12.
Ilikuwa minus 3 lakini na feel like minus 12.
Mi nilitoka nje nikaona fireworks, hata sikumaliza hata dakika 5. Hebu turudi kwa nyumba, hii ni noma.
Ndakas. Umeanza kusikia mapua. Na madhe ali experience njeve hiyo siku.
Winter ya kwanza.
Bas. So nikamtoa maraundi hapa akacheki snow nini zilimbamba aje.
Bado hata tukibanja hiyo story ya nini ya DL.
Ndio.
So unaona ile kitu ilihappen huko Nigeria, our favorite boxer Anthony Joshua was involved in an accident that iliacha mabeste wake wawili wamededi.
Manze Anthony Joshua. Mzee. Amededi. Na yeye ndo alikuwa aketi mbele unasikia. Unasikia dere akamshow aruke manyu.
By the way, hata what happened is so unfortunate manze. Hiyo tu yani ni saa ajali kuwa naye.
Na mbona dere, unajua dere, na mbona dere ako manyuria?
Unajua mi nilikuwa nikifikiria kitu ya kwanza vile nilisikia hiyo story, nilifikiria probably hao ndo walikuwa wakijiendesha. Nikafikiria unajua kama unaishi hapa na DL yako ukitoka mtaani ulikuwa ukiendesha. So wewe ukienda mtaani juu DL yako ni ya hapa na umezoea kuendesha hapa, ni ngumu kwenda kuendesha dinga mtaani. Itakukula kichwa kuadapt.
Nishai venye nilirudi si nilidrive, lakini sasa niko na triple A.
Ulifeel aje? How was the experience?
Siku ya kwanza ilikuwa ngumu kuchange lane mpaka madhe ananiambia, "Haya we, unajua hapa ni kukeep left."
Na sheria huko unajua kuna vile
Sheria iko inanisumbua, lakini sasa nilikuwa na feel irritated msee akikaa bumper to bumper na mimi. Juu mi hapa nimezoea keep distance.
umezoea you keep distance. Yeah.
So ukirudi kwa hiyo story yao,
Mi nimesikia story mingi ya watu wengi wakitoka hapa wakienda mtaani wanasema wanatafuta tu dere aendeshe dinga.
of course, lakini mi nilijidrive. Sasa Nikasema sitawahi jidrive Nairobi tena, lakini nilijidrive. Alafu nilikuwa na Prado ya bro. Shit. Yaani unakaza haga, pikipiki imetokea huku sijui nini, roundabout unafaa ku give way, msi wewe ndo unangoja na yani uko like
Kuna hiyo tu stress. Mzee, mimi nilienda UG nilikuwa kama fala. Mpaka best yangu ndo alikuwa akinishika mkono tuvuke barabara. Why?
Hujazoea hiyo system.
Unajua mimi nilitoka boda boda. Hey!
Left, right, center.
UG kuna boda boda mingi.
Nya. Nya.
Kuna boda boda mingi mbaya.
Maboxer.
Hey, noma. So niliona hiyo story ya Anthony Joshua, sasa ndo nimekuja kurealize si walikuwa wamechukua juu dere alikuwa akiwaendesha ameshikwa na ameshtakiwa. Ameenda na hiyo ngori ya hizo death, sijui ameshtakiwa na nini, lakini probably anaenda na hiyo ngori ya nini.
Inaitwa hapa Sweden inaitwa grov vårdslöshet i trafik. Yani kukua very unruly kwa traffic.
So mi nilikuwa nikifikiria hao ndo walikuwa wakijiendesha, of which inge make sense, lakini kama walichukua dereva wa huko,
Milionea anajiendesha, bro.
kama walichukua dereva huko, unajua wanaweza amua juu ni mabeste, wanea tujiendeshe, tuchukue gari, we can drive, we have the driving license.
Huyo jamaa angekuwa amekaa back left angededi.
Jamaa mgani?
Back right angededi. Joshua.
Angededi?
Kwa sababu ni kama juu driver hajadedi na Joshua hajadedi. So inamaanisha ni wenye wamekaa the left side.
UG wana keep nini?
Right.
Sorry.
Left. UG wana keep left. UG, Nigeria wana keep left kama hapa.
Si UG, Nigeria. Kama hapa. Okay.
So unaweza pata huyo dere alikuwa na swerve, akaenda kutokea hivi, akaona lori. Sasa yeye undani yeye anaweza jipeana, si akajaribu ikapita na hao.
Was it not haikukuwa ni kunini?
Transit ilikuwa imepaka kwa barabara ama iko nini? Taya imebust.
I don't know, but kama ni speeding huo dere hao watu walikuwa mbele, hakuna mtu angemwambia, "Hey, unatuendesha mbio jo bana," ama walienjoy tu nini?
Huyo jamaa nilisoma alikuwa kila saa akienda Nigeria, huyo ndo dere alikuwa anawadrive.
Okay.
So ni kama alikuwa wamemzoea yani.
So wamemzoea,
Alafu yeye ako like, ah, lazima tuende mbio ndio watu wasitusimamishe, unanipata?
lazima niwaoneshe. Okay.
Yani alafu tena kuna hiyo uko na hiyo do inaonyesha. Unajua Afrika unaweza pata tu mtu gari yako umeweka siren. Sasa ati juu wewe ndio tajiri. Umeweka tu siren tu kusumbua watu kwa barabara na hata wewe si karao.
Alafu sasa kitu ilichoma zaidi ni ati naijo huko ambulance sijui nini nini huko tena ni apelekwe na gari ya polisi.
What the fuck?
And you know this is a world champion boxer man.
Msee.
Hata kama sio yeye sahii ameshikilia hiyo title, this is Anthony Joshua manzi. Alipelekwa na gari ya polisi manzi. Sijui ama huyo jamaa atarudi kwa ring. I don't know.
We hope for the best, msee.
We hope. Si usema hapa kwa Kiswidi krya på dig.
Krya på dig, get well soon.
Yeah. And Anthony Joshua inanikumbusha pia some years back.
Anthony Joshua.
This is 2012. Ilikuwa ni winter. Nafikiri ilikuwa around December ama November, kitu kama hiyo. So si tulikuwa tukipiga job ya msitu. Tulikuwa tukiishi Norsho. Mimi tulikuwa watu kama wasita. So one of us alikuwa amekuja Stockholm. Actually yeye ndo alikuwa mdosi. Wacha nikwambie vile watu huponea kimaisha. Everything happens for a reason. Yeye ndo alikuwa mdosi wetu. Jenga. Alikuwa amekuja Stockholm. The reason alikuwa amekuja Stockholm, alikuwa na dem Stockholm na alikuwa amesikia bro yake alikuwa amemchanua ni aje dem yako unaumiwa dem yako huku Stockholm. Sa out of heartbreak akakuja all the way from huko akatuachia kazi tuendelee, tukakuja Stockholm.
Stoki.
Akakuja Stoki
Okay.
kuelewana na dem yake.
Chekirada we mzee, nani analima kwangu?
Nani analima kwake. Sasa sisi tulibaki huko, ikakuwa tunaendelea kupiga mboka. Okay? Kuendelea kupiga mboka tulikuwa watano. Of which hiyo gari tulikuwa tukipandaga wasita, tulikuwa tukiendaga excess. And guess what? Kila mtu kwa hiyo gari ama kwa hiyo watu, sisi wote hakuna mtu alikuwa na karatasi.
Pia kadere.
Hata yeye ndio alikuwa mdonga wetu, lakini alikuwa akitumia karo za mtu za kibronja wake. Unasikia? Wote. Lakini unajua Kadere pia ana karo, lakini unajua ukiwa na DL ya mtaani unaweza endesha hapa for one year.
For one year, yeah.
Of which alikuwa ameendesha, ilikuwa imepita hata more than one year, lakini inahesabika. Ilikuwa ni tunatumia ile, alikuwa akitumia ile ordinary, wakimshika anasema leo ndio siku yake ya kuanza kuendesha, so inaanza kuhesabika kuanzia hiyo si.
That was back then.
Ah.
So it was on a winter, alafu
Before watu waeke kwa system, juu sahii ni lazima utume wakupatie.
sahii lazima utume ama upige simu waregister kila kitu.
Shit. Kitambo ilikuwa
So ikakuwa ilikuwa ni winter kama hii, lakini sasa ni ile winter huko North Shore, unaona hii snow iko hapa sasa times two huko hivyo, unajua snow inapigaga serious.
Inamwagika kumwagika.
Ilikuwa around November, I think, kama around hiyo time, juu ndio ilikuwa ni hunting season huko. Unajua kuna time wana hunt hizi mamoose.
Yeah. Madeer, ma inaitwaje, ma reindeer.
Yeah, ilikuwa ni hunting season.
Pia bear. Na wolves.
Sidhani wana hunt bear.
Lazima wa reduce the number. Wakifanya survey waone ziko kibao, lazima wazi, otherwise zita overpopulate area moja.
So sisi tulikuwa tukifanya kazi ya roining,
Ya kutoa snow.
ya si kutoa snow, kukata hizi mamiti, tulikuwa tunatumiwa address, tunaenda pali distant, tuko na gari, tunaweka mashini zetu, ama unaweza pata tulikuwa tumepiga sasa, tumeacha kila kitu kwa site, tumeenda home juu time imefika, tutarudi the following day.
Okay. Kuziokota, okay.
So tumerauka, tumeenda mboka. Kwenda mboka ikakuwa sisi tulikuwa watatu, mimi, Okto na jamaa moja alikuwa akiitwa Klinga. Mbele kulikuwa na Jonte na Mavo, ndio Jonte ndio alikuwa akiendesha dinga, Mavo co-driver. So mimi huko nyuma tulikuwa, mimi nilikuwa nimekaa katikati, on the right kulikuwa na Okto, on the left kulikuwa na Klinga. Sijui kukakuwaje na contradiction, ikakuwa mimi na Klinga tubadilishane position.
Switch. Okay.
Ikakuwa mimi nimeenda huko kwa dirisha, Klinga akakuja katikati. Sasa mimi nikienda huko mwisho, kitu ya kwanza nilifanya nilichukua mshipi.
Ukadunga.
The reason ya kuchukua mshipi ni kwa sababu hapa mkishikwa kwanza masanse kama hujaweka hiyo ni kitu inaweza kuteremka.
Hiyo ni punch.
Kumbuka kwa hiyo gari kila mtu ana karatasi.
Ukadunga.
Nikapiga mshipi. Nikiweka mshipi, Klinga ananiambia, "Mike, mshipi unafunga?" Yaani unajua mtaani kufunga mshipi wewe ni fala.
Unajifanya nini ati?
Wewe ni fala. Nikamwambia wewe dinywa. Nikafunga hiyo mshipi. Tumeenda. Ni ile winter, ni winter, alafu kumenyesha, alafu kuna baridi. Si unajua ice inageukaga inakuwa glasi glasi.
Ice. Inakuwa ice.
Barabara za huko ni zile za huko ndani ndani, huko kwa mamwitu, hakuna lami, hazitolewi.
Kwa mamiti.
Unanipata? So mimi hapo nyuma juu nika distance, nimedoze. Kidogo nilisikia tu gari imeanza kuswing.
Guru.
Nikasikia Mavo akimwambia, "Ni aje, usikanyage breki." Nikafungua macho. The next thing mi niliona tunagonga mti huko kwa mwitu. Dinga ikaanguka, rrr, ikaroll. Sasa vile iliroll, ilidunda na pande yangu.
So umekaa wase wamekulalia.
Ilidunda na pande yangu. Sasa hii mtu tatu imenilalia. Kitu ya kwanza, Mavo ndio alikuwa huko mbele na Jonte, nilisikia Mike. Juu mimi niliangalia, juu mimi imedunda hiyo pande yangu.
Yeah.
Mike. Wote wawili, nikasema eh, eh. Nikaamuka, sisi wote tukatokea kwa dirisha. Kutokea kwa dirisha, kuna watu walikuwa wakihunt walami. Wakatuuliza, "Ni aje, mko fiti?"
Mko sawa?
Kawambia tuko fiti.
Iko bie.
Unajua kwa nini tuliwaambia tuko fiti?
Hamna makaro.
Sisi wote hatutaki mpigie masanse mtuchomee. So unajua vile tulifanya, hiyo dinga imelala hivi.
Shit. Kwa ice. Kwa snow yani.
Huko kwa mti, kwa snow, huko kando ya barabara imeroll, imedunda hivi.
Na kando.
Hivi na kando. So ikakuwa ni aje? Hii dinga juu tukiiacha hivi ni noma. Tukisijui nini masanse hapa na hakuna mtu ako na ukaro. He, zile za mtaani, he, he, tukaiangusha ikanini, ikarudi normal.
Kuzisukuma.
Sawa. Wale majamaa wakaenda hivi wakarudi. Sisema Waswidi ni maresi, lakini hawa jamaa walituokolea. Hawa watu si marazi.
Nasi warazi.
Wakatuuliza, wakaona tena hawa majamaa wamesharudisha gari normal. Ikakuwa ni aje, mko sawa?
Tuvute.
Tuko sawa. Lakini ikakuwa ni aje, mko sawa, lakini itabidi wakatuletea mamiti, mambao, tukapelekwa kwa base ingine, tukahakisha, wakatuakishia moto at least wote, juu hiyo baridi ingetuua.
Yeah, ingewamada hypothermia.
Hao watu walitutoa kwa ngori, hiyo baridi ingetutoa kwa before usaidizi ikuje, ujao walikuwa wakihunt.
Hasan must survive.
Wakatuwakisha moto alafu wakaendelea kuhunt. Hawa watu walituokolea. Sisi tunaogopa nini? Sasa wakikuja hapa sisi wote tunadanduliwa.
Asante.
Hakuna mtu ako na karo hapo. Sisi wote tuko chini ya waba. Hakuna mtu at least ngori yake inaendelea. Sisi wote shika hawa peleka jamhuri.
As soon as possible.
So ikakuwa sasa ndio hiyo dingi ikakuja, tukapigia mdosi akaleta nini truck ya kuivuta, sisi tukachukua taxi.
Kuitoa.
Taxi ni gani? Zile taxi za kitambo za kuhesabu na mita before Uber.
Mita.
Ti ti ti. Mdosi aliruka, si anajua manongo wana makaratasi, alisema hiyo taxi nyinyi ndio mnalipa. Damn.
Sisi tuko huko kwa taxi, tuko mtu ngovo. Tunaona tu taxi vile inapiga mita.
Hiyo mita inasonganga.
Distance yenye tunaenda ni karibu 3 hours.
Ah.
Damn! Eh.
Na kuna hata mtafanya hakuna basi ama nini?
So unasikia distance ya 3 hours, basi inakuja after nini? The only option ni kuchukua taxi. So kitu ya kwanza, huo dereva wetu hakuwa amezoea kuendesha hii season ya winter, hii ya ice.
Huyo jamaa ali nice. Nje.
Juu unajua kuna vile ninaonaga Waswidi ingekuwa ni mtu amezoea. Unaona hawa Waswidi vile wana grindigi kwa hizo nini?
Ndio maana watu wakienda chuo kuna risk 1 na risk 2. Risk 2 sasa ni una kwa mahali kuna ice. Unaambiwa enda hadi 70 break. Gari ikirotate, yani unajifunza venye unaweza.
Utaweza kuicontrol. So yeah, hakuwa kinini.
Huyu jamaa fresh from the boat amefika yani.
Kumbuka taxi ikafika tukakanja, ilikuwa around so tano so tano. Hiyo time kumbuka, sisi kitu ya kwanza tuko na ile mentality ya mtaani, tunaiconvert into shillings.
So tano ni domo. Thao tano.
Kai, thao tano gani? Hiyo time ilikuwa karibu 13 krona.
Shit. Pa.
Krona moja ilikuwa 12 to 13 bob.
12, 12.
Karibu thao sita, thao saba tukalipa. So this is it. Hivi ndio waga mtu waga na lose life hiyo story ya nini. Yani kama yako imefika imefika, I don't know.
Belt.
Unaona mimi tulibadilishana position na huyu jamaa. Akakuja katikati, mi nikakuja huku mwisho.
Ah. Angekuwa ametupwa ama angekuwa ameingia chini ya ndai.
Nikafunga mshipi. Unanipata? The same thing na Anthony Joshua. Kitu ingine, mdosi wetu heartbreak imemleta wapi?
Alikuwa amekaa mbele. Stoki.
Mleta stoki, yeye angeponea. Alafu ilitusaidia kwa sababu ilipunguza the number of people yenye tuko kwa hiyo gari.
Kwa ndai.
Tulikuwa tukijipiga kwa hiyo gari watu wangapi?
Ne manyu.
Nyuma wanne, alafu yeye na dereva watu sita, na gari inafaa ibebe watu ngovo.
So total sita. Watu mnota.
So kila kitu waga inafanyika na sababu.